Mzee wa black and white na hapa ukweli, kile ambacho amekiona Msimbazi Yanga hawawezi kukiposti kwa sababu goli la Chama lilikuwa limesetiwa kwenye eneo la Simba, hawawezi kushuti hilo eneo kwa sababu lilikuwa ni sehemu ya kuwakera. Ningetamani kuona kwenye posti za Yanga mojawapo kitu kikionekane ni jengo la Simba zima pamoja na maeneo mengine wayaposti yale mazingira, alafu watuonyeshe kile ambacho wamekiona Msimbazi ni nini. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha sana, yaani vitu ambavyo vimenistua na kusema da, aliyefikiria kwa upande wa Simba kuweka lile goli alifikiria kwa kina sana. E bwana, ni aje wazee, karibu sana kwenye Like Media uweze kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo bila shaka ulikuwa uyafahamu. E bwana, hivi ushawahi kwenda kwenye msiba ukakutana kuna sherehe alafu ukajikuta umeenda kwenye sherehe ghafla kuna msiba? Ushawahi kutana na hivyo vitu? Yaani umejipanga mwenyewe unaenda kwenye sherehe alafu unakutana na msiba alafu unakuta labda umetoka kwenye msiba unaenda kwenye sherehe. E bwana, hii imetokea leo hii wakati paredi la wananchi likifanyika. Kumbuka pale Zanzibar, hasa katika uwanja wa Gombani Pemba, kuna mchezo ulikuwa unachezwa wa CRDB Cup, lakini pia kwa hapa Dar es Salaam kulikuwa na paredi ya wananchi. Sitaki nizungumzie matokeo ya kule Zanzibar, nini kimetokea. Mimi nataka nizungumzie kilichotokea kwenye paredi la wananchi, kwa sababu paredi limepigwa, paredi la kiubingwa kabisa. Lakini wakati unasherekea unakutana tena na kitu ambacho kinakufanya ukakunja sura ukakasirika bila sababu zote za msingi. E bwana, mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana uweze kufahamu bwana kilichotokea ni Yanga ambao walikuwa kwenye paredi la wananchi wamepita pale Msimbazi kwa sababu lengo ni kuwananga pia Simba ambao ni watani wao wa jadi juu ya ubingwa wao. Kwa hiyo huwezi ukatoka Jangwani usipite Msimbazi. Sasa wao kama ilivyo tamaduni zao na mipango yao, tutapita pale Msimbazi. E bwana, kumbe pale Msimbazi bwana wametegesha skrini likubwa. Sasa wametegesha makusudi kabisa, jua hao watu watapita hapa, sisi tuna kitu cha kuwakera, si wanafuraha waje hapa wanune kwa maana unajua Yanga alikuwa na furaha, ni kama unaenda kwenye sherehe alafu unakutana na taarifa ambayo sio nzuri. Wamefika pale Simba kwenye makao ya Simba kwa maana ya Msimbazi, wakitegemea kwamba washuti maeneo yale alafu wawanange Simba kwamba bwana, unaona makombe haya sijui nini. Kwa hiyo watu ambao wakushuti walishajiandaa, gari ikipita watashuti pia kombe, makombe yanapita Msimbazi, wanashuti pia na upande wa nini wa Simba, pakiwa pamedoda, hamna lolote linaloendelea. Kumbe bwana, watu wamejipanga. Ile Simba aliyefikiria hiki kitu mumtafutie zawadi, manake Yanga wanapita hii wanakutana na skrini likubwa, alafu kuna goli la Chama liko pale, jamaa anapiga acrobatic twist semi volley pale. Ehe, watu ehe, bwana msishuti, msishuti, watu wanapigana simu, achana nao, msishuti, shuti pembeni huku. Sasa kama wanabisha kwa kile ambacho nakizungumza, ningetamani kuona kwenye posti za Yanga mojawapo kitu kikionekane ni jengo la Simba zima pamoja na maeneo mengine wayaposti yale mazingira, alafu watuonyeshe kile ambacho wamekiona Msimbazi ni nini. Mzee wa black and white na hapa ukweli, kile ambacho amekiona Msimbazi Yanga hawawezi kukiposti kwa sababu goli la Chama lilikuwa limesetiwa kwenye eneo la Simba, hawawezi kushuti hilo eneo kwa sababu lilikuwa ni sehemu ya kuwakera. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha sana, yaani vitu ambavyo vimenistua na kusema da, aliyefikiria kwa upande wa Simba kuweka lile goli alifikiria kwa kina sana. Angalia watu wametoka Jangwani na shangwe, wamefika pale wanataka kuonyesha makombe kwenye gari yao ya paredi, alafu inaonekana magoli ya Chama. Yaani watu watakaokaa wanashuti watashuti pia na goli la Chama, goli ambalo Yanga hawataki hata kuliona sasa hivi, goli ambalo linawakera sana Yanga kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu goli la Chama huenda likawa na thamani sana endapo kama Yanga kwa maana ya Simba kwa maana kama CAF au FIFA Yaani ile goli la Chama inaweza kuwa na thamani sana endapo kama FIFA wakilipata na wakalitambua kwamba ni goli bora la kimashindano, basi huenda Chama akawa miongoni mwa watu maarufu duniani kwa goli lake ambalo alilifunga dhidi ya mtani wa jadi Simba. Sasa ndo kitu ambacho kinawakera sana Yanga, yaani kitu ambacho kinawakera sana Yanga ni ile goli la Chama. Sasa limeonekana pale Msimbazi wakati Yanga anapita, unafikiri nini kitatokea? Mimi ningetamani sana kuona upande wa Yanga wakiposti eneo lote la Msimbazi na lile goli la Chama ambalo lilikuwa limewekwa kwenye skrini kubwa. I said ndaona Yanga ni watu wa maana sana eh. Kama Yanga watafanya hivyo, ndaona Yanga wamekomana, ni watu wa maana sana. Eh bwana, ndo kitu ambacho kimetokea kwenye paredi ya mwananchi Young Africans, mabingwa mara 32, mabingwa wa kihistoria, lakini wale ambao wamebeba makombe mara tano mfululizo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakienda kulinyatia kombe la CRDB Cup pale Zanzibar. Sasa mazingira yaliyokuwa hapo kwa maana ya Kariakoo ndo hayo yalikuwa kituko. Burudani za wanamsimbazi wanashangilia goli na gari la paredi nayo inatakiwa lipite na makameramani itabidi washuti. Sasa mashabiki wa Simba walitaka waone kwamba nao walikuweka mtego wao wa skrini kubwa pale. Lugano Israel ndo jina langu, ndo kitu ambacho kimenifurahisha kwenye paredi ya Young Africans kwamba kile ambacho walikipanga kimeenda kuongeza value nyingine ya story nyingine zaidi ya Simba, wakijua kwamba hawa watapita hapa hapa, wakipita hapa washuti kipande, lazima kitawakera.